Kipekee za Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Amen.
Especially special gifts of the Holy Spirit.
Kwa
Especially.
karama spesheli za Roho Mtakatifu.
And today we are looking at the prophets.
Na leo tunataka kuangalia, nataka muwe sawasawa Biblia zenyu
And your notebook.
na kitabu chako cha
So let's read the book of First Corinthians,
Wacha tuangalie Korintho wa kwanza
chapter number 12.
mlango wa 12.
So
Korintho wa kwanza mlango wa 12.
this is what
Hii ndio Biblia inasema.
First Corinthians chapter 12 and verse 28.
Korintho wa kwanza 12:28 ndogo.
Bible says, and God has set some in the church.
Biblia imeweka wengine kanisani
No, God has set some in the church. God.
na Mungu ameweka
Just open it. Just open it. First Corinthians chapter 12 and verse 28.
Na Mungu ameweka wengine katika kanisa.
First apostles,
Wa kwanza mitume,
secondarily prophets.
wa pili manabii.
Ephesians chapter 4 verse 11.
Waefeso 4 mstari wa 11.
Ephesians 4 verse 11. The Bible says,
Biblia inasema,
and he gave some apostles
naye alitoa wengine kuwa mitume
and some prophets.
na wengine kuwa manabii.
There are two prophetic gifts.
Kuna unabii mbili,
No. There are two prophetic gifts.
kuna karama za kiroho mara mbili.
Karama za kinabii. There are two prophetic gifts.
Unabii Karama mbili za
Two. One is the special gift of being a prophet.
moja ni karama ya kuwa nabii
And the other is the speaking gift of prophecy.
na moja ni kukiri unabii.
And in general, ladies and gentlemen,
Na kwa ujumla wadada
maybe you can open those windows. In general, ladies and gentlemen,
na kwa ujumla wandugu,
prophecy refers to speaking under special inspiration of God.
unabii inadhihirisha kuongelea kipekee ama kuelekezwa chini ya Mungu.
Chini. When you speak under the special inspiration of God, that is the general definition of prophecy.
Kama unanena Mungu, hiyo ni dhihirisho cha kwamba ni ya unabii,
It is the ability,
ni unabii wa kipekee,
it is a special ability
ni uwezo wa kipekee
to receive and communicate
kupokea na pia kukiri ama kuzungumzia
Communicate an immediate message
Ujumbe wa Mungu
to the people of God
kwa watu wa Mungu
through divinely anointed utterance.
kwa kupitia
Matamshi.
matamshi wa Mungu.
I know that is very difficult to translate, but the definition that I'm giving today applies to the special leadership gift of being a prophet.
Lakini ile ambayo ya leo inaelekea kwa unabii.
But let me say something.
Wacha niseme kitu.
A person is not a prophet because he prophesies.
Mtu tu sio mnabii kwa maana anatabiri.
Prophesying does not is the only thing that makes one.
Kutabiri tu haifanyi kuwa mnabii.
Paul told the whole church,
Paulo akaambia kanisa,
the whole church in Corinth,
kanisa lote kwa Korintho
to desire the gift of prophecy.
ili wawe na tamanio la karama ya unabii.
In 1 Corinthians chapter number 14
Wakorintho wa kwanza 14
and verse number 1.
mlango wa kwanza.
Let me read very fast. 1 Corinthians chapter 14, verse number 1. This is what the Bible says. Follow after love
Ufuateni upendo
and desire spiritual gifts,
sana karama za Roho,
but rather that you may prophesy.
lakini zaidi kuhutubu.
That is to prophesy.
Hiyo ni kukiri unabii.
So there is a